Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi tahirin ashabihi tayyibin wa ba'd. Ndugu zangu, maneno imezungumzwa hapa ni mazito kwa kweli. Nampa pole sana mkwe wangu. Kufiwa na mke ni katika misiba mikubwa. Yeyote ambaye kishafiwa na mke anajua sasa hivi shekhe wetu wa mkoa ana hali gani, lakini tunamwombea ithbati kwa Allah, kwa sababu yeye ni alim, atasimama kunako elimu. Na hapa watu tulikushampa dawa. Nilipofika hapa nilikuwa nimekaa na shekhe hapa, akanambia hapa kuna watoto wapatao zaidi ya 25. Harakati zangu zote nikitembea, huyu ndiye aliyekuwa anawalea. Kwa kweli maneno haya yalinigusa sana, kana kwamba shekhe anasema ameondoka msaidizi wangu upande wa dawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nilipita jeneza, shekhe yuko anadarasisha, akauliza asahibu hadha an-na'sh hayyun am mayyit, je, mwenye jeneza hili amekufa au yuko hai? Wanafunzi wakashtuka, Sheikh, hatujakuelewa. Akasema tena, asahibu hadha an-na'sh hayyun am mayyit, mwenye hili jeneza amekufa au yuko hai? Wakaomba tafsiri, akasema ma taraka shay waraahu, qalu taraka fahuwa hayyun. Huyu mwenye hili jeneza hakuacha chochote cha kheri ambacho ye kaenda kitabaki kinafanya kazi. Wakasema ameacha. Sheikh akasema hayyun, tena katanwin, hayyun tanwin litafdhil, huyu mtu yuko hai. Sasa mama yetu ameacha madarasa haya hapa aliyokuwa anayasimamia, aliyokuwa anasomesha. Tunamwomba Allah amlipe kwa kazi nzuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, idha mata ibn Adam tushayyi'u thalathata ashya, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u ithnain, ahluhu wa maluhu, fayabqa wahid, amaluhu. Mtume anasema akifa mwanadamu anashindikizwa na vitu vitatu, anashindikizwa na watu wake, na anashindikizwa na mali yake, na anashindikizwa na matendo yake. Wakifika makaburini, watu wake na mali zake vinarudi, na watu wake ni sisi wote hapa. Hata watakaokwenda Kigoma wakiwa pale Kabondo wakazika, wakiondoka matendo yake yatabaki pale. Hadithi hii naungana na Sheikh Hamza na waliozungumza. Mama yangu kipenzi changu, mkwe wangu ameumaliza mwendo, kisha maliza daftari limefungwa, anaanza kutumia yale mazuri yake alikuwa akiyatenda, ambayo haya lazima yabaki naye. Kama ni gari zitarudi, kama ni ndugu watarudi, lakini matendo yake yatabaki. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu wenye shida. Wallahi thumma wallahi, ukitaka kunusurika jilazimishe kutenda Mungu anayoyataka.
Na jilazimishe kuacha anayoyakataza. Hauna rafiki yoyote katika safari hii, awe atakavyokuwa, rafiki yako ni matendo yako. Aya hii, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani wanasema baada ya aya hii haikushuka aya nyingine ya kisheria. Hii aya ilikuja kuzungumza kitu muhimu sana. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mnapoishi wanadamu katika maisha yenu mtahadhari siku ya kurudishwa kwa Allah. Siku ya kurudishwa kwa Allah ni mechi wewe na malakul maut. Umelala kitandani, watu wamekuzunguka, lakini wewe na malakul maut ndio mnaambiana. Alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzula min ghafurir rahim. Hii ni aya ya bishara. Hii ni aya ya bishara. Aya hii inasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema Mola wetu kipenzi chetu ni Allah, thumma istaqamu, wakasimama sawa sawa, kama alivyokuwa mkwe wangu anajishughulisha na Qur'ani, anajishughulisha na vijana. Huo ni msimamo. Allah ametoa bishara, tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wa kutokwa na roho watateremshiwa malaika. Ndugu zangu, kuna malaika, kuna delegation inayokuja kwa Muislamu pindi anapotaka kuiaga dunia, kumwambia alla takhafu wala tahzanu, kwa kazi nzuri uliyoifanya, kwa jinsi ulivyokuwa unashughulishwa na kitabu cha Allah, kwa jinsi ulivyokuwa unashughulishwa na akhera, usiogope wala usihuzunike. Tunakubashiria pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa. Wallahi ma uzaki nafsi, si sifu nafsi yangu, lakini nimekwisha waosha watu hapa Mwanza zaidi ya wawili. Unafunua mtu mzama uso wake anacheka, meno yako nje, amekufa anacheka. Wallahi wa billahi wa tallahi, hii si miujiza. Linawezekana kwangu, linawezekana na kwako. Ni jinsi gani utachukua maamuzi ya sawasawa kwa ajili ya kujua wewe unaondoka unakwenda akhera. Kwa hiyo wale waliosema Allah ni mmoja kisha wakasimama sawasawa kutekeleza Allah anayotaka, wallahi wanapewa bishara. Kwa bilaks sahihi, lakini kinyume chake ni sahihi. Allah ameapa wanaziati gharqan, ninaapa kwa malaika wanaotoa roho za watu wabaya wasitoe kwa nguvu, bila huruma. Unamkuta mtu kachafuka, shakumsimatusi kachafuka. Kwa nini? Mnabashiriwa pepo mliko nayo. Mtume akasema alqabri rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, kaburi ni shimo katika mashimo ya moto na ni viwanja katika viwanja vya pepo. Mimi na wewe tunachagua nini? Hapo ulipo maamuzi yako wewe ni kaburi lako liweje? Liwe viwanja vya pepo, wallahi inawezekana. Viwe viwanja vya moto, wallahi inawezekana. Dunya hulwatun hadira na Allah mustakhlafakum fiha fayanzuru kaifa ta'malun. Dunia ni ya rangi ya green, dunia ni tamu, ni hulwa, inapendeza. Allah anasema fa inna Allah mustakhlafakum fiha, Mungu amekupeni usimamizi katika hii dunia. Fayanzuru kaifa ta'malun, anataka aone mtafanyaje. Yale mtakayoyafanya ndiye haya dakika ya mwisho yatamsaidia kila mmoja wetu. Ndugu zangu, tuna marafiki, tuna watu wa karibu, lakini bora wa rafiki ni yule ambaye anakuambia hili Mungu hataki, hii kazi unaendelea nayo Mungu haipendi, itakuletea shida.
Tunamwombea mama yetu, Mwenyezi Mungu asipokee kazi zake. Mimi kwa kweli nimefiwa kwa sababu huyu ni mama mkwe, lakini nilikuwa nina starehe nikija naona raha. Kwa kweli nimeumia sana, nimeumia sana, lakini sidhani kama nimeumia kuliko mpwa wangu Sheikh Hassan Kabeke. Lakini Allah ampe subira na ampe na msimamo na amshukuru Mungu. Huu si mkono wa yeyote, ni mkono wa nani? Ni mkono wa nani? Hakuna mkono wa jini wala shaitani. Huu ni mkono wa Allah. Mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala amechukua kiumbe chake. Mwisho, ndugu zangu, kila mmoja wetu atazame anakokwenda. Usijipe matumaini, usijipe matumaini. Kuna mwingine akwambia, shekhe, mimi nimepima, niko vizuri shekhe, niko fiti kabisa. Mauti hayahusiani na fiti. Mauti hayahusiani na fiti. Sijui nimepima sina pressure, nimepima mimi niko vizuri shekhe, na nakula chakula. Hakuna. Mauti ni siku na tarehe aliyeweka Allah ndani ya qadari, na qadari ni siri. Qadari ni nini? Ni siri. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Kila mmoja ndugu yangu, ukimaliza biashara yako yatazame matendo yako wakati unalala, kabla Mungu hajayatazama. Jihesabu nafsi yako kabla hujafika mbele ya Allah. Haya ninaishi nayo mimi kama Muislamu, nitakwenda kunusurika. Hii tabia nilionayo nitakwenda kupona mbele ya Allah. Ndugu yangu, nimalizie kwa kusema hilo linakuhusu wewe. Hakuna atakayekuja kukufanyia auditing kwenye hilo, haipo. Kwa kila saa jitazame, kamzigo kako umekafunga vizuri, ukiondoka utanusurika. Almautu yati baghta, kifo kinakuja ghafla, hakitoi taarifa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wajalie watakaosafiri waende salama, na watakaobaki hapa nyumbani Allah endelee kuwalinda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe faraja shekhe wetu, ampe moyo wa subira, moyo wa shujaa. Tunaomba watoto watakaobaki hapa nyumbani Allah awape kila la kheri, na tukubali sote kuwa siku za mama yangu huyu zilikuwa zimekwisha, hakuna ambaye angeongeza. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.